Tuje kwenye swala moja ambalo Mheshimiwa Rais akiwa Nakuru juzi alizungumzia kwamba kaunti zitapewa zile zile fedha ambazo ziko zimetengewa shilingi bilioni 13,316. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mgao huo kutoka kwa serikali?
Nafikiri msimamo wetu kama gavana kuwa pesa ambazo ugawaji wa hiyo pesa haujaweka pesa ya kutosha kwa kaunti ziweze kufanya zile kazi ambayo katiba imegawia. Tumeona kuwa pesa mingi za devolved funds bado ziko katika ministries na wao ndio wanajaribu kuzi implement, lakini implementation pia haifanywi in coordination. Na sisi tunaamini kuwa hizi pesa ambazo tunazipigania na sisi tumekubaliana na Senate mpaka tupate hizo pesa. Hizo pesa ziko katika Ministry of Health, ziko katika Ministry of Agriculture, ziko katika Ministry of East Africa and Regional Development, na zinaweza patiwa counties ili tuweze kuyafanya yale ambayo katiba imetutendea. Pia baka ujue that the big four, most of the big four are devolved functions. Na ukitaka devolved functions hizo big four ziweze kusucceed vizuri, counties baka zihusishwe. Counties must play a key role. Sahi apart from health, zile zingine hatujui nini inafanyika. Tunafanya mikutano lakini how it is being implemented hatuelewi. So we're still fighting for those resources, and I'm appealing to the president to let go. It's not a lot. It's about 16 million, 15, 16 million out of a budget 3.2 trillion. I don't think that is something that is going to hurt the national government. But it will hurt the counties more. It will hurt citizens ambaye sisi tunahudumia, kwa sababu hizo pesa ziulizwe zije kulipa salaries, zije kununua mafuta ya magari. Hizo pesa zinahitajika ili tujenge more madarasa ya watoto wa early childhood centers, na ili tuweke hizo pesa zingine kwa maji, ili tuweke hizo pesa zingine ku expand health facilities na ku prepare for kujitayarisha for universal healthcare. So ziwachiliwe. Otherwise kama tutapata hiyo itakuwa ngumu hata ku roll out universal healthcare mashinani.
Mheshimiwa, nimezunguka hii kaunti kutoka maeneo ya Loima mpaka Kibish. Naona kuna mabadiliko katika sekta ya afya. Ni kitu gani ambacho mnafanya hapa katika kaunti ya Turkana ambacho hakifanyiki katika kaunti zingine ambazo zinaendelea kupata matatizo?
Health imekuwa priority yangu ya serikali yangu kuijenga, na niliweka maofisa ambaye wanajua kutimiza yale ambaye vision ambaye tuliweka. Cha muhimu zaidi kinachofanya sisi to succeed, tuliweka uzito zaidi katika primary healthcare kule vijijini, kuhakikisha kuwa tumepeana masomo ya kutosha. Tuliajiri community health volunteers wa kutosha na tukawasambaza kila mahali. Hao ndio wanapeana mafunzo katika vijiji ya uzuiaji ya magonjwa maradhi kama malaria na yale mengine ambaye yanasumbua watu zaidi, na ndio cases mingi katika mahospitali zetu. So hii imeweza kuzuia wengi wale wangekuwa wagonjwa kwenda mahospitali na kuwezesha serikali kusave pesa mingi. Na hiyo ndio njia, hata immunization hao ndio wamewezesha sisi kufika 95% ya immunization kuongoza katika serikali kutoka kaunti zote. So hii ndio mojawapo ile effort tumeweza kufanya, na pia tumeweza kuhakikisha referral hospital zetu zimekuwa supported, zina staff wa kutosha, zina madaktari isipokuwa zile za mashinani bado zina madaktari wachache, nurses wachache, lakini bado tunaajiri. Na pia tumeweka ambulansi, magari ya kubeba wagonjwa za kutosha. Referral system yetu imekuwa nzuri, na pia tukishikana pamoja na Wizara ya Health ya kitaifa Tumeweza kuweka mashine mengi katika Lodwar Referral Hospital na washikadau wengine kuwa Lodwar Referral Hospital unaweza dhania ni private hospital na imeweza kuwezesha mambo mengi, na tunaendelea kuiboresha zaidi na kuangalia pia kama tunaweza pata county referral hospital zingine ili ziweze kusaidiana na ile ambayo iko saa hii, kwa maana population inaongezeka.
Mwisho kabisa, siwezi kukuacha bila kuuliza swala la rasilimali muhimu ambayo imegunduliwa hapa Turkana na ni swala la mafuta. Wenyeji na mgao wao wanapata kile kinachostahili kutoka kwa serikali kwenye huu mradi wa mafuta?
Kwanza kabisa ile cha muhimu ambaye tumeweza kufaulu ni kuweka sheria ya ugawanyaji. Pili, sheria ya vile hizo pesa zitatoka katika mfuko zitakapouzwa na kukuja katika mfuko wa serikali ya kaunti, hiyo bado. Na hiyo ndio mwelekeo bado tunaichunguza zaidi, kwa sababu ninajua kuna bill ambayo iko National Assembly inazungumziwa how Treasury will share that money. Tatu pia ni jambo la ardhi, kwa sababu mambo ya pipeline, mambo ya kujenga processing area katika Lokichar, South na East ya Turkana zinajadiliana saa hii, na mambo ya ardhi lazima iangaliwe kimakini, ihusishe kila mtu, ihusishe county government, tukubaliane vile ardhi itasimamiwa na vile ardhi tunaweza kuipatia kwa kazi ya mafuta, tukiwa tunajua hii ni biashara, na sisi na Turkana na county government wana shares katika biashara hii, na sisi pia kwa biashara ambayo inakuja saa hii tunataka pia kufanya hiyo biashara. We also want to have shares in that business. I think that should be understood na shareholders wa national government kuwa ni biashara hii, we want to be part of that business. Na communities wamesema wanataka kuwa part of that business, and land can be used also as a security ya biashara hiyo. I think hiyo ndio maoni yaliyoko na hiyo ndio maoni yangu ambaye ningependa zaidi wasimamizi wa national government ambaye wanadili na mambo ya mafuta na National Land Commission ielewe na iweze kuweka process ambaye ni muhimu, itatusongesha mbele ili kazi ya ujengaji wa pipeline usichelewe.
Kumalizia, Ateker inamaanisha nini na kwa Mkenya una ujumbe gani hasa katika jamii hizo ambazo ziko kwenye Ateker?
Ateker ni mkusanyiko wa jamii ambao wanazungumza lugha moja na wana utamaduni moja. Na hao Ateker zamani walikuwa pamoja, lakini mgawanyo wa mipaka ya kitaifa wakati wa Scramble for Africa, Europe ilikuwa inajaribu kugawanya Kenya na penseli, wakichora ma line, tunagawa hii, chukua hii, chukua hii. Iligawa jamii ya Ateker mara nne, ikawacha Waturkana na Wateso chache, Iteso chache katika Kenya, ikagawa Iteso wengi pamoja na Karamojong ikawaweka Uganda, ikagawa Toposa, ikagawa community zingine nne ziko South Sudan na ambao bado hatujawafikia kwa sababu bado kuna utata huko karibu area Juba, south east of Juba. Hizo kuna kama Lotuka, hizo ni communities ambazo ni za Ateker, na ikagawa pia community ya Nyangatom, ikawafungia Ethiopia. So hiyo ndio Ateker. Na katika na Ateker hizi jamii zilianza kupigana wenyewe, zilianza kunyang'anyana mali, zilianza kuuana, na mkusanyiko huu wa hii tamasha umeweza kuleta Ateker pamoja, kujuana, kusherehekea na pia kutumia hii tamasha kama hii kama ngazi ya kusuluhisha shida ya usalama ulioko kati wao.
Na imeleta pia jamii zingine majirani kwa sababu wameona umuhimu wa hii tamasha na umuhimu wa mkutano. Na hii itasaidia serikali za kitaifa zote ziweze kusuluhisha kwa haraka shida ya mipaka.
Asante sana mheshimiwa, labda kama una lolote la kuongezea Wakenya wapate kusikia kabla ya kukamilisha mahojiano yetu.
Asante sana. Nafikiri ningeweza tu kusema kuwa tu sisi kazi ambayo tunafanya katika county ni mingi. Kwanza kaunti ambazo ziko kwa mipaka za Kenya. Tunafanya kazi mingi zaidi ambayo hata Foreign Affairs ingefanya hapa. Lakini yetu ni kurahisisha ile kazi kubwa ya diplomacy kwa kuwezesha viongozi wa mashinani kukutana na kusuluhisha yale ambayo yanatushika. Na ningeweza pia kuuliza Wakenya wasisahau utamaduni wao, wasisahau utamaduni. Kuna mengi faida ambayo utamaduni yanaweza leta. Katika Turkana hii utamaduni utatuletea biashara. Tutapindua utamaduni wetu wa biashara. Na hiyo ndio mwelekeo ambaye sisi tunaelekea, ili Lodwar Turkana iwe headquarter ya mambo ya utamaduni katika region. Katika region mzima, na tuweze kutumia hii kuwezesha watu wetu na majirani wetu na Ateker kufungua na kuanza kuona maendeleo ni muhimu na kufanya biashara. Fikiri hiyo ni muhimu na kubadilisha mindset towards development na progress. Na kila mwaka hii eneo itakuwa inabadilika.
Asante sana Mheshimiwa Gavana Josephat Nanok, ni gavana wa kaunti ya Turkana, na tuko hapa Lodwar kumalizia mahojiano yetu. Ni kwamba ni kaunti ambayo licha ya matatizo yaliyokuwa nayo baada ya uhuru na hata baadaye kidogo, ujio wa serikali za kaunti kupitia ugatuzi umesaidia sana kuhakikisha kwamba hii kaunti inapiga hatua. Kama alivyosema kwamba ameapa mbele kipaumbele masuala ya afya, ndio maana mimi mwenyewe naweza kuambia kuna mabadiliko ambayo yanaonekana katika maeneo haya ya Turkana, kwa sababu tumezunguka maeneo kadhaa na tukayashuhudia wenyewe, na pia kupitia vipindi ambavyo vimepita juzi, jana. Haya ndio mambo ambayo tumekuwa tukiletea moja kwa moja mtazamaji kutoka hapa sehemu ya Lodwar, kaunti ya Turkana. Mimi naitwa Ali Manzu, kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha kipindi hiki, basi tunakurudisha Nairobi kwenye studio zetu.